Mamush, niliacha tukichukua video ile ya mkojo.
Yes. Eh, eh. Oh, kai kwani tutachukua saa hiyo unaona nimetoka washroom.
Eh.
By the way, mi nimetoka. Hi, how are you? How are you? Mi nawapenda wote wote. Nimetoka kukojolea glass yangu nikunywe. Hii ni dawa. Nimeishi kukunywa. Nataka tushie vitu mingi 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 mingi.
Mm. Mm.
Wacha uone nikikunywa. Hainanga smell mkojo.
Eh. Hiyo yote.
Usafi, of course. Kwanza nafurahingi ikijaa glass.
What?
Hmm.
Mm. What? What?
Sasa hii nitaiacha tu hapa karibu na bafu, ndio itakuwa reminder yangu ya asubuhi.
Mhm. Mm. Mm. Eh.
Tena nigonge glasi ingine.
Mm.
Nilikuwanga hata na shida ya mgongo iliishanga.
Mm.
Vitu mingi mingi nimejiprotect na mkojo
Mm.
sana. By the way, madem, neither ukihave sex na condom or without, safe or unsafe sex.
Mm. Mm.
Kumbuka kuna wana mkojo yako private part, utapata infection yoyote, hata ya choo. Mi sinanga idea, mi hizo mambo sijuangi, like ni dawa. Saa kesho asubuhi tena ingine. Unadhania nasikianga raha aje ikijaa glass, lakini sinanga dosage ati nikwambie nakunywanga siku kadhaa, sijui after lini. Ah, nikikumbuka nakunywa 2 days. Kuna mama mwingine rafiki yangu akapata shida ya matiti. Sasa mi nikashindwa, ananiambia anaendanga nursing kila siku, anaenda nursing kudresiwa. Hii moja imekatwa ilikuwa inatoa maji na strong tea, moja naye ilikuwa inatoa usaha, zikakatwa Kiambu Hospital. Akakosa 5,000 ya kupeleka hiyo mkojo lab. Sasa ikabaki aende na hizo vitu zake home. So akiniambia alikuwa na expect nimsaidie na soo 2 at least aende dressing. Nikamwambia mi tunaweza saidia na kunywa hiyo dose, aende ianzie kwake na mi nianzie kwangu. Sasa akiniona hata nisalimiange yuko, ananisalimianga na matiti, yuko poa, ananiambianga niko poa Mamush. Si utani, kuna ule mtu itasaidia, kuna ule mtu ataiona ni joke, lakini kuna ule mtu anasaidikanga na yenyewe. Vitu mingi mingi nataka tuongee hapo, sawa.
Haya.